E bana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri siku ya leo kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari kubwa hivi sasa ni kutokea huko Jangwani. Rais wa Young Africans aweza kufanya yake kwa mara nyingine tena kama kawaida tulivyomzoea kuweza kufanya mambo super, mambo makubwa kwelikweli ya kuweza kuwafurahisha wananchi wapenzi wa klabu Young Africans. Hatima yake aweza kuthibitisha hili siku hii ya leo kuhusiana na tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu hiyo Young Africans na kuweza kuondoka na kwenda kuitumikia klabu ya Pyramid. Hatima yake siku hii ya leo engineer aweza kuthibitisha kuweza kutua tena kwa mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele katika klabu hiyo ya Young Africans. Najua hili linaweza kuwa ni swala zuri sana kwako, kwa wewe mpenzi wa klabu Young Africans, kwa wewe ambaye ni shabiki kindaki ndaki wa klabu Young Africans, lakini vile vile kwa wale wote ambao walikuwa hawapendi Mayele kuweza kutua katika klabu hiyo Young Africans, nadhani lazima wataweza kuumia. Lakini wengi walikuwa wakisema kwamba Mayele anaenda kuchezea Simba Sports Club, lakini walikuwa wanajidanganya tu. Tayari imeweza kuthibitishwa na rais ameweza kuthibitisha, na moja kwa moja nitaenda kunukuu kile ambacho kilichoweza kuzungumzwa na rais wa Young Africans, lakini vile vile kile ambacho alichoweza kuzungumza yeye mwenyewe Fiston Kalala Mayele wakati akihojiwa na waandishi wa habari kuhusiana kuichezea klabu hiyo Young Africans kwa mara nyingine tena na kuweza kuiacha klabu hiyo ya Pyramid na kuja kuichezea klabu ya Young Africans. Na moja kwa moja ndugu bwana michezo, kabla sijakujuza kitu gani ambacho kinachoendelea kuhusiana na sakata hili la Fiston Kalala Mayele kuweza kutua klabu Young Africans, lakini vile vile kuhusiana na maneno aliyoweza kuyatamka rais wa Young Africans, moja kwa moja tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ile chini ya video hii, lakini vile vile utabonyeza alama kengele kutoka pembeni yake ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka. Lakini vile vile usisahau kucomment taarifa hii na usisahau kulike pamoja na kushare ili tuendelee kuwa pamoja na uzidi kuwa mwanafamilia wetu na uzidi kupata habari moto moto za kimichezo masaa 24 kila zinapotoka, na sisi tuweze kukusogezea zile zenye ukweli na uhakika ndani yake. Na huku nikiendelea kukujuza kile ambacho kilichoweza kujiri huko Jangwani baada ya Injinia Hersi Said kuweza kuthibitisha kuhusiana na ujio wa Fiston Kalala Mayele kuweza kurudi tena katika klabu hiyo ya Young Africans, klabu ambayo aliichezea na aliipa manufaa makubwa sana. Aliweza kuonyesha uwezo mkubwa kweli kweli, na hatima yake Pyramid wakaweza kumuona na kwenda kuichezea huko, lakini hatima yake anaweza kurejea tena, na hili injinia ameweza kuthibitisha moja kwa moja. Nikiweza kunukuu bila kupoteza muda, Rais wa Young Africans Injinia Hersi Said siku hii leo wakati akiwa na mkutano na waandishi wa habari ameweza kuthibitisha kuhusiana na wachezaji kadhaa ambao watakuja kuichezea klabu hiyo Young Africans, ambao wanasubiriwa tu dirisha la usajili liweze kufunguliwa, dirisha kubwa, ili waweze kutambulishwa rasmi kuweza kuichezea klabu hiyo Young Africans. Wengi wao ni wachezaji ambao walikuwa tayari washawahi kuichezea klabu hiyo, lakini vile vile kuna wachezaji ambao ni wageni ambao hawajawahi kuichezea klabu hiyo kutoka katika sehemu mbalimbali. Lakini mmoja ya mchezaji ambaye ni mkubwa na moja ya mchezaji ambaye mashabiki wengi wana hamu naye na watafurahi siku ya utambulisho wake ni mchezaji ambaye aliwahi kuichezea klabu hii ya Young Africans anayefahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye wengi walimpenda, wengi wanatamani hata kesho waweze kumuona, lakini ndiyo mchezaji ambaye ataweza kutigisa katika usajili mkubwa katika sajili zote ambazo zitaweza kufanyika. Huyu mchezaji lazima ataweza kutigisa kutokana na ujio wake, na baadhi ya watu wengi waliongea katika mtandao wa kijamii kwamba mchezaji huyo anategemewa kwenda katika timu pinzani ya watani wetu, lakini hatima yake tunaweza kuthibitisha siku hii ya leo kwamba tayari tushamaliza mazungumzo na moja kwa moja mchezaji huyo ataweza kutua katika klabu yetu ya Young Africans. Lakini vile vile wako wachezaji wengi sana ambao wataweza kutua. Mchezaji mmoja wapo ni Kizumbi kutokea kule DRC Congo ataweza kutua, lakini vile wapo wengi na wapo wakubwa wakubwa, wengine hatuwezi kuwasema kutokana na mambo bado hayajakaa sawa, lakini vile vile tunafahamu kwamba siku ya utambulisho tunataka tuweze kuwa surprise wananchi kitu gani ambacho tulichoweza kukifanya kwa wachezaji ambao tulioweza kuwachukua au tutakaoweza kuwachukua na kuweza kuwatambulisha katika klabu hii ya Young Africans. Hayo ndio maneno aliweza kusema Engineer Hersi Said, lakini vile vile Fiston Kalala Mayele na yeye aliweza kufanyiwa interview huko nchini Misri hapo jana na akaweza kuongea hili kuhusishwa kuweza kuondoka katika klabu ya Pyramid na kuweza kurudi katika klabu ya Young Africans. Kweli aliweza kuongea na aliweza kuthibitisha na akaweza kusema yote yanawezekana na niko tayari kuweza kurudi katika klabu ya Young Africans kwa kuwa ni klabu ambayo ilionyesha upendo mkubwa sana, ni klabu ambayo Ina mashabiki wengi sana kwa Tanzania, ni klabu ambayo imeonekana ina ushindani mkubwa sana, ni klabu ambayo ni nzuri. Najua Pyramid klabu ambayo inachezea ni klabu nzuri, lakini vile vile Young Africans na yenyewe ni klabu ambayo ni nzuri, na nathibitisha kwamba niko tayari kuweza kurudi na tayari mazungumzo kati yangu mimi na klabu hiyo tayari yashaweza kufanyika. Tunasubiria dirisha kubwa la usajili iweze kufunguliwa basi ili niweze kurejea. Na hayo ndio maneno ambayo alisema Fiston Kalala Mayele katika hojiano na waandishi wa habari hapo jana.